Kuna taarifa ya ghafla iliyotufikia hivi punde ambapo gari la mafuta limepata ajali. Watu tuna kawaida ya kukimbia kwenye maeneo ya matukio makubwa makubwa, ambapo inasadikika kwamba idadi kubwa ya madereva bodaboda walikimbilia eneo la tukio na ili gari la mafuta likalipuka na kuunguza idadi kubwa ya watu, ambayo inasadikika idadi hii inavuka idadi ya watu 50, ambao wengi wao ni madereva bodaboda wa manispaa hii ya Msamvu mjini Morogoro. Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. RIP kwa ndugu zetu na pole kwa watu wote waliofikwa na tukio hili. Pole kwa wafiwa.
Katika mshangao sasa, mimi nashangaa, nasikia moto umelipuka, kulipuka, tukaanza kukimbiana, pikipiki zinaanguka ovyo ovyo, kila mtu anajitetea kivyake vyake. Mimi ndio kufika hapo nimeanguka chini, umeona, naona magoti, umeona kama hivi. Sawa bana. Na hapa nimeanguka pale katika ile msukumeni msukumeni. Baada ya kufanikiwa kuchopoka pale, mimi ndo nimekimbilia kwenye mamiti kule. Umeona bana? Lakini hapa, sorry sister. Hapa nimekuta watu wanagombania mafuta kama maji, watu wako bize, hawaelewi kwamba haya mafuta au maji au nini, wako bize watu. Hapo gomba limeitika pale pale.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Moto umelipuka ghafla, watu wakaanza kutafuta njia sasa watoke vipi, sababu moto unajua moto kifo. Ndio tukaanza kusukumana hapa magoti nini, pikipiki watu wanazitupa.
Unaitwa nani kaka? Kaka?
Watu walivyokuwa wanachukua mafuta.
Ah, makasha sema. Kaka unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Petro Origenes.
Petro nani? Nani?